Nywele za kipilipili sio chochote, sio lolote. Anaamua kwenda kuvaa wigi, anaamua kwenda kushona nywele za mendusa. Hayo yote shetani ameyaleta duniani kwa kasi, yaonekane ni ukisasa, lakini ndio ambayo yanakosesha wanadamu wasiingie mbinguni. Kwa hiyo ikiwa ni mwanamke, ikiwa ni dada, ili aweze kuingia mbinguni, hakikisha unakuwa katika asili yako, haijalishi unaonekanaje. Hivyo hivyo ndivyo Mungu anavyopendezwa nawe, ndivyo alivyokuumba. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Mungu akubariki sana. Pengine kuna ndugu ambaye ana swali au ana jambo pia anatamani kujifunza, pengine umeona picha, kuna jambo hujalielewa vizuri na ungetamani tujifunze zaidi au tulielezee kidogo, basi tunakukaribisha. Karibu dada yangu, karibu mamangu, angalau tujengane kwa dakika hizi chache. Mungu ametupa neema ili hatimaye mturuhusu tuweze kuwafikia watu wengine mahali pengine. Karibu, pengine kuna ndugu ana swali au ana jambo lolote natamani kushirikiana na sisi kwa maana ya maarifa ya kiroho. Basi nakaribisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amina. Naomba tusiongee peke yetu, pengine kuna mtu ana swali au kuna jambo anatamani kuliuliza, nikukaribisha, alafu nitamkaribisha mtumishi pia aongezee machache. Karibu, pengine una swali au una jambo unatamani ulielewe vizuri.
Lakini kama mtumishi alipoongea, baba zangu ninawapongeza na baba mlioko mahali hapa, Mungu awabariki sana. Nyakati hizo nazo ni nyakati za mwisho sana, ambazo ni nyakati ambazo Mungu anatamani watu wote wafikirie toba, na ndio maana utaona mpaka leo kadri ambavyo maandiko yanasema kulingana na nyakati za mwisho, ilitakiwa muda huo umeisha kabisa kutokana na matukio na dalili ambazo nyingi zimetokea, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu mpaka leo hajaja kulichukua kanisa lake. Ni kwa sababu ya upendo wake, anataka watu wote wafikirie toba, na shetani amepambana kuleta wokovu wa bandia, kuleta imani bandia, ili watu waikose mbingu. Na ndio maana utaangalia watu wataendelea kumsifu Mungu huku wamevaa nguo za ajabu, huku wamevaa vimini, wengine wanawake wamevaa masuruali, wapo kanisani wanamsifu Mungu kwa raha zao. Unakuta wengine wako makanisani, lakini angalia mitindo yao ni sawa na mitindo ya watu walioko baa au mabameti. Kwa hiyo ndio maana unaona Mungu kwa pendo lake akaona ni vema kabisa awatume watumishi wako hapo ulipo, ili wakuhubirie habari ya toba na matengenezo, ili utubu dhambi na kuachana nazo kabisa, kwa sababu muda tulionao umeisha. Wakati huu tulionao ni wakati wa toba na matengenezo, na ndio maana utaangalia wengi wanaofuatilia simu, mara vita vya Irani, mara na Israeli, hiyo yote ni alamu kukuonesha kwamba muda umeisha. Ungali hapa duniani ukiendelea na shughuli zako, usijisaulishe kana kwamba hapa duniani ndio nyumbani kwenu. Biblia inasema sisi tu wapitaji na wasafiri, wenyeji wetu uko wapi? Uko mbinguni. Maana yake hapa duniani tunapita. Kama unavyojua wewe mwenyewe kwamba ulikuwa kana ndugu, marafiki, wazazi hawapo, walishatangulia mbele za haki. Maana yake nini? Hata wewe ni foleni unaendelea huko.
Amen.
Sasa ndio maana leo Mungu ameona vema tutume kwako, tuje kazini kwako, unapofanya kazi tukuhubirie habari ya toba na matengenezo na utakatifu.
Ndio.
Maana yake Mungu anaangalia utakatifu wa ndani na wa nje.
Amen.
Watu wako wahubiri wanasema Mungu anaangalia roho. Mungu ameumba roho na ameiumba mwili, na ndio maana ziko dhambi mtu anatenda mwilini na ziko dhambi mtu anatenda rohoni na ziko dhambi za nafsini. Ndio maana tunasema Mungu anaangalia roho, kwani mtu anazini kwa roho tu?